Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in YouTube channel hii, welcome and welcome again. Na leo nakuletea mada ambayo inahusu matumizi mabaya ya mitandao. Wengi wenu wafanyakazi, watu mbalimbali ambao wanasafiri kisha kufika kwenye kazi zao, kwenye mazingira yao ya kazi, wamekuwa wakivurugika kwenye kazi zao au wakijaribia kazi yao kwa ajili, yani wanaharibiwa kazi kwenye kazi zao au wanaharibika kwenye kazi zao kwa sababu ya matumizi mabaya ya mitandao. Siku hizi kuna mitandao ya aina nyingi. Yaani unakuta mtu anaingia kwenye TikTok, kwenye nini, kwenye nini, pasipo kujua mazingira yake ya kazi yako vipi, yatakuwa salama kwake au la. Na pia wanajiunganisha na magrupu mbalimbali ambayo wanakutana na watu mbalimbali, wanaume sana sana, mabinti ndio wamekutana sana na hii mitihani. Leo nataka nikuletee hii mada. Fuatana nami kwenye hii video mpaka mwisho. Yes, karibuni tena, karibuni sana sana sana. Please usisahau kama nilivyokuambia kusubscribe ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa na mimi hapa na kunifuatisha na vitu vyote ambavyo nimekuwa nikikuletea hapa. Leo kama nilivyosema hapa kwenye utangulizi wangu kuwa leo nakuletea mada ambayo inahusu matumizi mabaya ya mitandao. Wafanyakazi wengi wamekuwa wakiharibika kwenye kazi zao na wakijivurugia kabisa kazi zao kwa ajili ya matumizi mabaya ya mitandao. Anajiunga magrupu mbalimbali, anaingia kwenye mitandao yote. Unajua watu wengi, labda wengi ambao hawafahamu hapa niwaambie, watu wengi ambao wako nchi za nje au niseme UGHAIBUN, nchi za Kiarabu, asilimia nyingi sana wanatumia wifi, yani internet ya kwenye nyumba, so ile bando ya kuweka kwenye simu. Kwa hiyo unakuta ana uwezo wa kuingia kwenye mitandao mingi sana kwa wakati mmoja, na hiyo ndio inampa mtu changamoto kuchati na watu mbalimbali, kuingizwa kwenye magrupu mbalimbali, ikawa kwake mtihani. Please guys, nawapenda sana na maana nawaletea hii habari sana sana sana. Wengi wenu mmekuwa mkikutana hata na wanaume ambao sio sahihi kwenye magrupu, anakudanganya we binti, anakudanganya nitakuoa, nitafanya hivi, sijui nini, anakuanzishia yale mapenzi moto moto ile mtandaoni. Mnapita mkichati kila siku, mnachati mnachati, mwisho wa siku unaishia kutapeliwa, unaambiwa tuma pesa, tumeanzisha mahusiano, imekuwa hivi. Nayoyaongea hapa nina ushahidi nayo. Nina watu wengi sana ambao wamepitia mikononi mwangu nao wafahamu wakutana na haya mambo. Wengine wanakuwa na wanaume zao ambao waliwaacha Afrika. Kwa hiyo baada ya kuingia pale kazini, anakaa, anaanza kuzungumza na yule mwanamume, anazungumza naye, anazungumza naye, mapenzi yamerudi, mapenzi yamezidi, anamtapeli. Mwisho wa siku ananipigia simu, ananitafuta, analia. Unapoenda kule kazini, fuata kilichokupeleka. Mitandao hiyo yote ipo. Yaani ichukue ile mitandao kama ni mawasiliano wewe ya kuwasiliana na familia yako, wajue afya yako na mambo yote, na wewe ujue wako vipi, hivyo hayo mengine yote yawache. Ukisema yashikilie hayo mambo mengi itakukosti. Wengi sana unakuta mabinti wapo kwenye maTikTok. Yupo kwenye maTikTok huko anajirekodi, anafanyaje, anatupia mitandaoni. Pengine wale watu kwenye ile nyumba wamekuunganisha, labda hiyo simu yao, wanaona mle unachofanya na nini. Mwisho wa siku unakuja unajiharibia, uaminifu unapotea, unaanza kuonekana sio mfanyakazi mzuri. Kuwa mwaminifu kwenye kazi, kuwa mtulivu. Una siku zako zile za kutembea za off, unakutana na watu wako huko, labda ndo una mpenzi wako na nini, unajipiga mapicha, unatupia mtandaoni kwenye maTikTok kule, unajirekodi, unafanya hivi. Usimwamini mtu unakutana naye anakuambia tupige picha tutumie mtandaoni na wewe ukakubali. Acha kumwamini mtu wa mtandaoni ambaye umekutana naye juu kwa juu tu. Ni hatari sana sana sana. Dunia ya leo kitu chako kusambaa kawa kibaya ni dakika moja tu.
Nawapenda sana na wajali na wathamini, kwa sababu haya matatizo yote yamekuwa yakitokea. Binti anatoka anasafiri, anafika kule kazini, anakutana na maisha mengine kabisa, maisha ya mitandao, simu, nini, yani anakuta mambo mengi, kwa hiyo kama yanampa kiwewe hivi, magrupu mengi, una chat, unakutana na watu mbalimbali ambao hata hawana manufaa kwako. Achana kuingia na magrupu waliokuwa milioni, hayana faida, yanakuchanganya. Nimekuwa nikileta hizi mada kwa sababu nawapenda na wajali. Napenda mtu akienda kazini akafanya kazi na arudi akiwa salama kwenye familia yake. Sio uende kazini uache historia mbaya, urudi tena huko na historia mbaya. Unapoenda nje ya nchi, ina maana familia yako haikuoni. Wewe peke yako ndio unajua maisha ya kule. Chunga maisha yako, chunga, yani chunga ile heshima yako, hata kama uko ugenini hakuoni mtu. Kumbuka unafanya yale yote kwa faida yako, sio kwa faida ya mtu mwingine, kwa faida yako wewe na kizazi changu. Nakupenda sana na kujali. Please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Una swali lolote uliza hapo chini. Mimi niko haraka sana kukujibu. Pia usibaki nayo hii video, mrushe na mtu mwingine ajifunze pia. Nawapenda na wajali. Msiende kushare yale mambo ambayo ya udaku udaku. Share vitu vya maana ili mtu mwingine pia zimpe faida. Thank you so much.